Habari gani ndugu mtazamaji wa Eko TV, ni siku nyingine tumekutana katika stori za hapa na pale na mambo ya ulimwengu wa kiroho ambayo yamekuwa yakiendelea kinyume na macho yetu. Tunachotazama si kile ambacho kinaendelea katika nyuma ya ulimwengu wa kiroho. Hapa nazungumzia kafara ya watu wengi, watu ambao wamekuwa wakifanya kafara ya watu wengi, lakini sisi kwa macho ya kibinadamu tunaweza tukachukulia kama ni ajali ya kawaida ambayo imesababisha watu wengi wakafariki, lakini kumbe katika ulimwengu wa kiroho wapo watu ambao wameshatenda tukio la kafara kwa ajili ya kuteketeza ama kumwaga damu ya watu wengi, ambayo hiyo inawasababishia wao kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Hapa tutazungumzia sana hawa watu na nini sababu ya wao kufanya mambo haya na mambo gani hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya ama kafara hizo wamekuwa wakizitenda katika matukio yapi ama katika maeneo yapi ambayo yamekuwa yakiwaletea zaidi mafanikio na kupata watu wengi sana ambao damu zao zitamwagika kwa ajili ya mafanikio yao. Hapa watu hawa wanakuwa wameingia katika makubaliano ya utajiri wa damu. Yaani hapa ni utajiri ambao wao watatakiwa kumwaga damu za watu nyingi zaidi ili kuweza kupata mafanikio. Makubaliano haya wamekuwa wanaingia na watu gani? Makubaliano haya wanaingia na majini ama mashetani, ambapo hapa wanauza nafsi zao kwa ajili ya wao kuweza kupata mafanikio. Sio kila mtu anakuwa anaingia katika mkataba huo, hapana. Wapo ambao tayari familia yao imetoka katika chimbuko hilo, na hivyo wao wamekuwa wakirithi ile mienendo ambayo ilikuwa inafanywa na mababu zao. Sasa kupitia hii wao pia wamekuwa wahusika wa kumwaga damu hizo. Hapa ni pale ambapo majini hawa wamekuwa wakiwapa pesa bila ya wao kufanya kazi yoyote. Wanakuwa wanatumia biashara mbalimbali kwa ajili ya kutega watu wasiweze kugundua, lakini majini ndio wamekuwa wakiwapa pesa ama mashetani wamekuwa wakiwapa pesa watu hawa baada ya wao kutimiza mambo ambayo wameingiliana ama mambo ambayo wamekubaliana katika mkataba wa damu. Watu hawa wanakuwa wameingia mkataba wa kumwaga damu ama kukabidhi damu ambayo damu hiyo itachukuliwa na majini hawa ama mashetani hawa kwa ajili ya mafanikio yao. Ni jambo baya sana ambalo mtu anakuwa analifanya ambalo linamletea mafanikio, lakini watu wengine wamekuwa wakiumia. Familia zimekuwa zikiumia kwa ajili ya wao kuweza kupata pesa. Majini hawa wananufaika kwa damu hizo, kwa vilio hivyo ambavyo vinatoka kwa watu. Hivyo kadri idadi kubwa ya watu inavyotokea, wanapata tabu ama kuteseka kutokana na changamoto ambazo zimetokea, aidha damu kumwagika ama watu kufariki na watu kusononeka, basi majini hawa wananufaika, na vile vile mtu huyo ambaye amefanya kafara hiyo pia ananufaika. Na hii imekuwa ikimletea utajiri mkubwa. Na mambo haya yamekuwa yakifanywa sana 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 duniani hapa, si ongelei Tanzania tu, naongelea duniani hapa. Ukiona janga kubwa limetokea ukasikia kuna watu wengi wamefariki kwa wakati mmoja, basi tambua jambo hilo kuna kafara ambayo imetokea. Mambo haya yanakuwa yanapenda sana kutokea hasa pale ambapo kunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wengi wao hawana nguvu za kiroho ama imani kubwa za kiroho, ama kuna ushetani ambao unaendelea ama kuna power negative katika eneo hilo ambalo hilo linakuwa na ushawishi mkubwa ambao utachangia watu hawa kufanikisha kafara zao. Haiwezi ikatokea sehemu ambapo kutakuwa na imani kubwa ambayo ni positive, ambapo hiyo itafukuza ama itacheza away imani hizo negative ambazo zinatokana ama zinazosababisha watu hao kufariki. Na kafara hizi mara nyingi Hutokea maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi. Hapa naongelea maeneo ya kongamano ama maeneo ambapo watu wanakuwa wengi. Kama tumesikia ajali nyingi ambazo zimehusisha watu wengi kupoteza maisha. Hapa naongelea kama ajali labda ya Kariakoo ambapo jengo lilidondoka, ambapo pia hiyo inaweza ikawa ni moja ya kafara ya watu wengi. Tunaweza tukachukulia ni jambo la kawaida, lakini unaweza kukuta kuna watu ambao nyuma yake wananufaika kupitia ajali hiyo iliyotokea ama vilio hivyo vilivyotokea. Ajali haipo katika magorofa kudondoka tu. Ajali pia ambazo zinakuwa zimetumika katika kafara hizi ni nyingi. Tumesikia mabasi mengi yamekuwa yakipata ajali ambazo hazina sababu maalumu ambazo zimepelekea ajali hiyo kutokea. Kwa hiyo moja ya sababu ya kugundua kwamba hapa kuna kafara ambayo imetokea ni pale ambapo utakapoona watu hao wengi wamefariki kwa kitu ambacho kimetokea bila sababu ya msingi, bila sababu ya msingi. Naongelea kwamba unaweza kukuta jambo dogo sana ambalo limepelekea ajali hiyo kutokea na kusababisha watu wengi kufa. Hakuna jambo ambalo ni la muhimu la kusema kusababisha kwamba hii ajali imetokea na ilipaswa kutokea. Ni kitu kidogo sana ambacho kinaweza kikasababisha ajali hiyo kutokea na watu wengi kufariki. Na kafara hizi mara nyingi zimekuwa zikitokea maeneo mbalimbali. Unaweza ukakuta sehemu ya migodini ambapo wapo watu wengi ambao wamekuwa wakitafuta na kupambana katika uchimbaji madini, lakini ghafla utasikia hiki kimetokea na imesababisha vifusi kuweza kuanguka. Vile vile unaweza ukakuta basi limekwenda kwa spidi ama linakwenda taratibu tu, lakini unaweza ukashangaa unaambiwa dereva labda alisinzia na gari likasababisha ajali. Watu hawa wanakuwa wanaingilia vichwani wanaoendesha jambo hilo na kuweza kusababisha ajali ambayo itasababisha watu wengi kufariki. Na watu wengi ambao wamekuwa wakipona ni watu ambao wamekuwa na nguvu ambazo ni za kiroho, ambazo ni positive na zinazosababisha watu hao kuepukana na kafara hiyo. Hii imekuwa ikiwaletea manufaa watu hawa ambao wamekuwa ni matajiri sana sana hapa duniani. Utajiri una siri kubwa. Utajiri una siri kubwa. Na siri hii watu hawa hawatakiwi kumwambia mtu yoyote. Unaweza ukamwona tajiri ni mtu wa kawaida, lakini moyoni mwake kuna mambo kayaficha. Kuna ubaya anaofanya, lakini mbele yetu anajiweka mtu mwenye roho nzuri, lakini nyuma kuna vitu kavificha, kuna damu anazimwaga. Zipo utajiri wa aina nyingi ambapo watu hawa wamekuwa wakisononeka moyoni kwa mambo ambayo wanayafanya, lakini hawajui nini ambacho wanaweza kusema kwa watu, kwa sababu vitu hivi vimekuwa ni siri na watu hawa wamekuwa wakiambiwa ni siri kubwa, watu wengine hawatakiwi kujua. Niseme tu, utajiri wa aina hii una madhara makubwa. Unakuwa hauna amani maishani mwako. Unakuwa hauna amani maishani mwako. Hii inatokana na makubaliano ambayo umekuwa umeweka na mashetani hawa ama jini huyu. Vipo vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikijipatia pesa kwa njia hii. Hapa naongelea nchi mbalimbali. Vipo vikundi ambavyo vimekuwa vikimwaga damu kwa ajili ya kupata pesa. Watu wengi wamechoka utafutaji, wameona kwamba waweze kupata pesa bila ya kufanya kazi. Hivyo watu wengi wamekuwa wakitumia kafara za aina hii. Kikubwa tumuombe Mungu aweze kutusaidia kuweza kutuepusha na mambo hayo. Ukiona kuna sehemu ambapo ni eneo la watu wengi ambapo unatakiwa kwenda, lakini moyoni unasema kwamba ama una ule moyo negative ambao unakuwa unakushawishi kwamba usiende, usiende na mwingine unakwambia nenda, basi jaribu kusikiliza ule moyo unaokwambia usiende, kwa sababu hilo ni onyo ama nguvu positive ambayo inakwambia pale kuna jambo litakwenda kutokea ambalo hili litasababisha kafara ambayo itaweza kukuletea wewe madhara. Hivyo tujaribu kuzisikiliza ile misukumo ambayo inakuwa inatuepusha na changamoto hizi ambazo zinakwenda kutukuta. Hii ni nguvu mojawapo ambayo watu wanakuwa wamebarikiwa, lakini ni ngumu kutambua kwa sababu ya kusahau mambo ya ulimwengu wa kiroho. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Asante sana.